Mchezaji tenisi Angella Okutoyi atashiriki kwenye nusu fainali ya mashindano ya tenisi ya ITF yanayoendelea katika uwanja wa michezo wa Nairobi baada ya kumshinda Miriana Tona wa Italia seti 2-1 kwenye robo fainali. Kwenye mechi za wachezaji wawili wawili, Wamarekani Jessie Aney na Lena Papadakis waliwashinda Valeriya Strakhova na Fanny Ostlund kutoka Ukraine na kufuzu kwa fainali.
Angella Okutoyi aliendeleza msururu wa ushindi baada ya kutoka nyuma na kunyakua ushindi dhidi ya Miriana Tona wa Italia. Angella alipoteza seti ya kwanza kwa alama 4-6, kisha akashinda seti ya pili na ya tatu kwa alama 6-0 na 6-3 mtawalia. Okutoyi atamenyana na Lucie Guignard wa Ufaransa ambaye alijinyakulia nafasi ya kushiriki katika nusu fainali kwa kushinda seti 2-1 dhidi ya Sada Naimana. Kwingineko, Lena Papadakis wa Ujerumani pia amefuzu kushiriki kwenye nusu fainali na atamenyana na Fanny Ostlund wa Sweden. Papadakis alishinda seti 2-1 huku Ostlund akishinda seti zote mbili.
I feel like it was a really good match. Actually, we played really good, like a lot of close games. It was pretty close. I mean, the score was pretty clear, but it wasn't like that. Really close games, and yeah, we made like the big points. So yeah, pretty good.
Katika kitengo cha wachezaji wawili wawili, Wamarekani Jessie Aney na Lena Papadakis walishinda seti zote mbili na kupata nafasi ya kushiriki kwenye fainali kwa kuwabandua Valeriya Strakhova wa Ukraine na Fanny Ostlund wa Sweden.